Halo, habari za leo wanamkwawa wenzangu, hususan wana geography. Ningependa nitoe maelekezo kidogo kuhusu hii project ya GIS inavyofanya kazi, na twende sambamba kwa kila mmoja ili aweze kuelewa, maana napokea simu nyingi sana, watu wanataka kujua namna gani inafanya kazi na kwa kiwango kipi. Sasa twende moja kwa moja, hata yule ambaye haukuwepo, haujahudhuria wakati wenzako wakiwa darasani, naomba unisikilize vizuri ili tuweze kuelewana. Mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya ilikuwa ni kuhamisha zile taarifa ambazo zilikuwa kwenye GPS ambazo zile tulipewa ili tukusanye data. Na ikumbuke kwamba wale ambao hamuoni taarifa zenu kwenye GPIS ni kwamba taarifa zenu hazikurekodiwa, au hata kama mlivyokuwa mnarekodi zile pointi, mkifikia sehemu ya kusevu mlikuwa hambonyezi neno done. Sasa unavyoenda kurudia sehemu ya field, unatakiwa ufanyeje? Usave done ili pointi zako ziwepo katika GPRS. Aya, hiyo ilikuwa ni just kuambia tu kwamba ilikuwaje wengine pointi zao hazijaonekana au imetokea nini. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuifanya katika kipengele hiki ni kwamba unatakiwa uwe na device ya GPRS ambayo utaichomeka katika USB. Itakuwa maeneo haya. Sema hizi sio poti za, ni mfano tu, unaweza ukachomeka kile kifaa chako kile. Then baada ya kuchomeka utakuwa kitakuja kusoma katika eneo jingine la my computer ambayo ni internal storage, yani ukifungua katika computer hapa eneo hili ili ninalozungusha hili, ukifungua hapo kilitakiwa kifaa chako kionekane maeneo haya. Sasa baada ya hapo utabidi ucreate file, maana kile kifaa tunataka tuhamishe data kutoka kwenye kile kifaa. Kwa hiyo utahamisha faili kutoka kwenye kile kifaa, na faili zako unaweza ukaamua either uweke local disk D au ukaamua kuweka local disk C. Mimi napendelea sana kuweka kwenye local disk C kwa sababu hata nikienda kubadilisha window sitabaki. Kwa hiyo ndani ya local disk C hapa, na hauwezi kuziona moja kwa moja hapa kwa sababu nimeskipu, ila huwa nakuja kwenye user hapa Sam Mfaume hapa kwenye ile faili. Ili faili unaona kuna mouse, ili natembeza mouse, unaona kuna Sam Mfaume, yeah, ambapo ndani ya ile faili na nikiliopen kwa chini utaona kuna lot of files, ili zinakuja faili kama hizo. Then huwa naweka sehemu ya download ambayo ni desktop. Kumbuka siku ile mwalimu Madam Salia amesema. Kisha kusha umefungua kwenye desktop kuna GIS project, ndio huwa na save huku. Wakati ule tayari nyie mmekwisha kupewa data, ina maana assume ulikuwa hauna, basi utakuwa ulitengeneza faili linaloitwa field. Na baada ya kwamba umetengeneza faili linaloitwa field, unakuja moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kile kifaa chako, si ndio? Baada ya hapo nadhani katika eneo hili ndipo kifaa chako kilichopo, utakifungua then utaenda kucopy. Ukifungua data utakazozikuta mle hazipo kwenye mfumo wa shapefile, utazikuta zipo kwenye nini? GPX. Kwa hiyo GPX baada ya kuchukua zile GP, baada ya kulikuta ile GPX utalifungua, kisha utakuta data kama zilivyo zimeandikwa waylines. Tutakuja kuziangalia huko mbele kwamba tayari hapo tulishazihamisha kule, utafika utazikopi, then utaenda kupaste katika eneo lako ambalo ni eneo unalotaka kuweka data zako.